Anayeweza kuipeleka spidi sambamba na rais wetu ni Alexander Pastory Mnyeti. 90% za vijijini wananchi wetu wanahangaika na maji, hakuna maji. 90% wananchi wetu wanahangaika na umeme kwenye vitongoji, hakuna umeme. 90% wananchi wetu wanahangaika na huduma za afya, hakuna huduma za afya. Wananchi wetu wanahangaika na mabarabara mabovu yaliyoachwa na mkoloni miaka na miaka, 90% hakuna mabarabara. Naombeni mnipe nafasi hii niwawakilishe, nitaenda kufanya vurugu huko, lazima maendeleo yarudi Misungwi kwa spidi kubwa sana na ya ajabu, haijapata kutokea. Jambo la pili, ndugu zangu wana Misungwi, nataka niwaambie katika ubunge huu kuna kuwa mwakilishi wa wananchi, lakini wakati huo huo lazima ukumbuke umetumwa na Chama cha Mapinduzi. Nataka niwathibitishie, haihitaji hata miaka miwili kumaliza ujenzi wa ofisi zote za kata zetu 27 zinazoanguka huko chini kwenye vijiji vyetu. Haihitaji hata miaka miwili kuhakikisha kwamba kila tawi kuna usafiri na kila kata watendaji wetu wanafanya usafiri, wanapata usafiri kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za chama bila usumbufu wa aina yoyote. La mwisho, Misungwi imepasuliwa vipande vipande na watu. Nataka niwaambie matibabu ya ugonjwa huo ni Alexander Pastory Mnyeti. Hautakaa ujilaumu milele na milele. CCM oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Nataka niombe kura mbele ya mkutano huu na nataka nithibitishe mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika wana Misungwi leo mnaandika historia. Tiki yako moja kwa Alexander Mnyeti namba 29, hutakaa ujilaumu, urudi nyumbani ukapumzike, subiri burudoza lifanye kazi ya kuleta maendeleo katika jimbo la Misungwi lililogurugunzwa na Bayanda, inachezewa na watoto wadogo wadogo wasiojua kazi. CCM hoye!